Mwambie ubarikiwe, mwambie mwaka tunaoingia ni mwaka wako wa kubarikiwa, ni mwaka wako wa kufunguliwa, ni mwaka wako wa Mungu kukuinua kwenye mapito yako, ni mwaka wako wa Mungu kukufungua, kwa sababu una akili. Haleluya! Msemeshe tena jirani yako, mwambie ubarikiwe sana. Mwambie hata kama mambo yako yaligoma, lakini mwaka unaokuja hayatagoma. Hata kama ulifeli mitihani, mwaka unaokuja hautafeli tena. Mambo yako yatakaa sawa. Kwa nini? Kwa sababu unayo akili, unayo akili, unayo akili. Halo, hatujaja kulabudisha, hatujaja kurukaruka bure. Tunaporuka yuko mtu anatucheki, yuko mtu anatuangalia, anasema hawa wako kanisani wanatafuta nini? Sikiliza, tunacho cha kumwambia usiku wa leo. Usiku wa leo tunacho cha kumwambia. Haleluya, haleluya, haleluya. Maadamu Mungu ametuacha, maadamu ametuacha, hatujafa, haujafa, sijafa, tupo tunapumua. Sikiliza, maana yake kiko kitu ambacho Mungu anataka tufanye, kiko kitu ambacho Mungu anataka jitukuze. Na kwa sababu hiyo, sikiliza, na wewe umekuwa na akili, na ndio maana nimemwambia msemeshe jirani yako, kwa sababu amekuwa na akili. Angeliweza kwenda kunywa huko kwenye tustuli turefu ambacho wengine wako, wewe hujaenda huko, unayo akili, umekuja nyumbani kwa Mungu. Hata kama unayo akili, na kwa sababu unayo akili, sikiliza, mwaka unaokuja ni mwaka wa wewe kuinuliwa, ni mwaka wa wewe kuongezeka, ni mwaka wa wewe kustawi, ni mwaka wa kushangilia. Halo, wengine hatuelewani, wengine tumenuniana. Hebu njoo tusalimiane kwa tabasamu, tusalimiane kwa tabasamu, tusalimiane kwa tabasamu. Inawezekana mwaka uliopita walikuwa wanakuudhiudhi sana, wanakukwaza kwaza sana. Mwaka unaokuja hawatakukwaza tena, hawatakukwaza tena. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amekuacha kwa makusudi. Kama Bwana amekuthamini, je, wanadamu? Halo? Inawezekana usinielewe leo, utanielewa kesho, utanielewa kesho kutwa. Wakati ulikuwa unapata sifuri, hautakuwa na sifuri tena. Tutaiacha hapa sifuri, kesho lazima na wewe utese. Kwa nini utese? Kwa sababu Bwana amekuacha, na kwa sababu amekuacha kuna kitu anataka ukifanye. Haleluya! Tikize jirani yako, mwambie unaelewa. Msemeshe tena, mwambie unaelewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua nampenda Yesu. Yaani hata unaondoka nyumbani unaenda kanisani, sikiliza nikwambie, unaweza ukafikiri ni akili zako, sio akili zako. Yuko aliyekukumbusha, yuko aliyekusemesha. Nzovwe ina watu wangapi? Nzovwe ina watu wengi sana. Lakini kwa nini wewe uje kanisani? Kwa nini mwingine analala usingizi? Kwa nini wewe uchukue hatua utembee mpaka kanisani? Sikiliza, Mungu hajakuleta bure. Mungu hajakuleta bure. Hata kama pengine ulipatana na kashefu kanani kako kamdada kako kwamba tutakutania kanisani. Asante kwa sababu umekuja. Cha kukwambia, tunakwambia ukweli kwamba sio hicho kilichokuleta. Kilichokuleta umsikilize huyu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninasoma kwenye kile kitabu cha Maombolezo 3. Ninasoma kwenye kile kitabu cha Maombolezo 3. Maombolezo 3. Kama una Biblia ufungue. Kuna vitu kadhaa nataka tuvizungumze hapo. Maombolezo 3 na mstari ule wa 22.
Pengine ungeanza hata wa 21 sawa, lakini mimi nataka nisome mstari ule wa 22. Na ningependa ninyi mnaotembea tembea, ningependa muwe watulivu, vinginevyo nitawaombea upako. Mnisamee, unajua roho ya uinjilisti ikikaa ndani, alafu vile kama tuna watu pengine wengine sio wa kwetu. Ukishafika kanisani tulizana.
Amen.
Usidhani hatuna hakika na tunachotaka kukisema, tuna hakika. Na kwa sababu hiyo Mungu akusaidie kutulizana, na ikiwezekana usimsukume sukume mwenzako, kwa sababu unaweza ukamsukuma, kumbe hapo ndipo muujiza wa mwenzako upo. Na wewe usikubali kusukumwa na mwingine, maana inawezekana naye kusukuma kama mgonjwa bila wewe mwenyewe kujua. Maombolezo 3 mstari wa 22, Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nafuatilia kifungu hiki na mstari huu, nikagundua vitu kadhaa. Mwandishi wa kitabu hiki hajulikaniki ni nani aliandika, lakini inadhaniwa kwamba akawa Yeremia aliandika, na kwa sababu ya maneno yaliyoko, lakini Biblia imenyamaza, haijasema aliandika kitabu hiki ni nani, kwa sababu wakati mwingine unaposoma ni vizuri ukafahamu nani aliandika na kwa nini alikuwa anaandika na alikuwa anawaandikia watu gani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine ukaujua dhumuni lake hasa lilikuwa ni nini, alikuwa kwenye mazingira yepi hasa. Nilipokuwa nafuatilia hivyo vitu nikagundua vitu kadhaa, kwamba alipokuwa anaandika hiki kitabu, huyu mtu alikuwa kwenye mji wa Yerusalemu, na wakati huo mji wa Yerusalemu ulikuwa ukibomolewa, ulikuwa ukiharibiwa. Kumbuka Yerusalemu ilikuwa takatifu na Mungu aliuchagua ule mji. Ndio maana ukisoma maandiko mengine yanasema itakieni Yerusalemu amani, itakieni Yerusalemu amani. Lakini Yerusalemu ilifika mahali kamkosea Mungu. Hata Yesu alipokuwepo akasema, Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii. Manake Yerusalemu ilifika mahali watu wa Yerusalemu waliingia kwenye machafuko ya kumkosea Mungu, na baadaye Yerusalemu ikaanza kubomolewa, ikaanza kuharibiwa. Vile vitu vya msingi vya kitakatifu vilivyokuwepo kwenye huo mji vikaanza kuondoka. Wakati vinaondoka, ndipo mtumishi huyu anapoandika ujumbe huu, anapoona kazi ya Mungu na mji wa Mungu unaharibiwa, anapoona watu wanakufa kama vile kuku wanavyochinjwa, anapoona watu wanateseka, wengine wanajeruhika miguu. Alikuwa na miguu miwili, sasa anakuwa na mguu mmoja. Alikuwa na mikono yote, alafu anapata kamkono kamoja tu. Ndipo alipoanza kusema ni huruma za Mungu tu kwamba hatuangamii. Na naomba nikwambie mtu wa Mungu, umefika hii Disemba na mwishoni kabisa, tumebakisha masaa machache kuingia kwenye mwaka mwingine. Ni huruma za Mungu tu, ni huruma za Mungu tu. Inawezekana kama Mungu alingelikupima kwenye vipimo vyake, ulikuwa wakufa, ulikuwa wakufa. Kwa mambo yako uliyofanya ulikuwa wakufa, kwa vile ulivyoenenda ulikuwa wakufa, ulikuwa sio mtu wa kupona. Na mimi nilete ujumbe huu kwamba ni huruma za Mungu tu kwamba hatuangamii. Haleluya! Na Biblia inasema na fadhili zake hazikomi kwetu. Maisha unayoishi kuna mtu anayafadhili. Maisha unayoishi kuna mtu anayaongoza. Maisha unayoishi kuna mtu ameyakamata. Maisha unayoishi kuna mtu anayafanya yaendelee kuwepo. Na ndio maana ulizaliwa mtoto, leo ni kijana. Ulizaliwa ukiwa mtoto, leo ni mzee. Ulizaliwa ukiwa mtoto, leo hii tungeweza kukuita ni bibi. Kwa nini?
Kuna mtu analinda maisha yako, kuna mtu anakupigania usiku na mchana. Hata kama wewe utasema umpendi, yeye anakupenda. Hata kama viko vikao vinakaliwa huko kuzimu ili wewe ufe, yuko mtu anasimama badala yako, anasema huyo hawezi kufa, wakati wake wa kufa sio huu sasa. Anatetea maisha yako, na kwa sababu anatetea, umeendelea kuwepo, umeendelea kufanikiwa, umeendelea kufanya mambo yako vizuri, mambo yako yameendelea kuwa sawa. Unakula usiku na mchana, unakula mpaka unavinjari, unakaa mpaka mwenye tule tustuli turefu. Ni kwa sababu